Harakati za kuendelea kuhakikisha wanawake wanashiriki kwa wingi kwenye masuala ya siasa zinaendelea, ambapo hapa limeketi kundi la wabunge na wadau mbalimbali wa maendeleo kuyachambua mapungufu katika sheria yanayorudisha nyuma juhudi zao.
Kanuni za maadili ya vyama vya siasa tunashauri kwamba zitoe maana na kubainisha vitendo ambavyo ni ukatili dhidi ya wanawake wakati wa uchaguzi, katika siasa, na kuweka motisha pamoja na adhabu stahiki.
Huo utaratibu uoneshe jinsi wananchi watakavyowapigia kura wanawake wa viti maalum, lakini pia jinsi wanawake kutoka makundi mbalimbali watakavyowakilishwa katika viti maalum. Pia tunahitaji kuwa na muda mahususi wa kuwa diwani au mbunge kupitia hivyo viti maalum.
Somo hili likawaingia wabunge ambao nao wakatoa mitazamo yao.
Mimi kwa kweli kwenye swala la ukomo I wouldn't advise, kwa sababu ukiangalia hata ile dropout ni kubwa sana. Majimbo jamani, sio rahisi kama tunavyofikiri. Hata hiyo viti maalum sio rahisi kama tunavyofikiri.
Watu hawajui muda gani wa kutoka jukwaani. Kuna wachezaji hawajui muda wa kutoka jukwaani, lazima wakati mwingine tuwalazimishe kutoka. Mimi kijana, at some point mimi nitahitaji mzee aliyekaa miaka 30 bungeni atoke na mimi niingie.
Hichi tunachokifanya, hizi sheria zinakwenda kugusa mpaka kwenye maeneo yote, kwa maana ya kata, vijiji, vitongoji. Sasa wadau wetu lazima mtuwezeshe kipindi hichi, na sisi tukaongee na wale wadau chini tupate maoni.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ikatoa njia za kupita kufikia azma hiyo.
Tutawaomba kwa utaratibu maalumu ambao Mheshimiwa Spika atautangaza. Pale ambapo kamati zitakuwa zimekabidhiwa majukumu yao, wadau mtajulishwa. Kwa hiyo tutumie fursa kualikeni wadau muende kwenye kamati hizo ambazo zitakuwa zimetajwa na zimepewa majukumu kwa ajili ya kwenda kuchangia sasa hayo mabadiliko ambayo tunayataka.
Mapendekezo mengine katika sheria ya taifa ya uchaguzi ni kuwa ipinge uteuzi wa mgombea aliyetenda makosa ya ukatili dhidi ya wanawake katika siasa na uchaguzi. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.